Mimi. Achana, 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 achana na mimi. Achana, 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 achana na mimi. Achana, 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 achana na mimi.
Tuna bang bang, tuna bang bang. Nigga ni mana kila kuna eli leo tuko debeni na pusha kutoka Nairobi chapter tuna gang. Dazini dazeni ukidata na kema na nguvu za black. Unapenda madem dem wenzako wote wana call me nasa. Yuko nikifika performer mcheka cha kwanza shakutwa na dona chama cha sapa machungu sha on. So nitaka nikika kuona wenzako magesho na koma vile wakikuta imebaki kwa kona bado na pamba na mbona mimi muziki na chapa na fimbo ni alumia. Siwezi kuumizwa na feti kila demo anazingua mimi siwezi mapenzi na penzi toki nimetika kapenzi ukileta kesi unachonitambua si fresh lakini sikuwa najua na unasema ni fresh kuda dadeki huwezi kusogea vile natembea ndo kwanza gia mbili ya tatu napotea mlizani kwenye kasi waga natania 4 na ndo maana mbuzi katembea.
You're listening to a beat by AVR Music.
These days 6 2 1, yeah.
Achana, achana, achana na mimi. Achana, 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 achana na mimi. Achana, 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 achana na mimi. Achana, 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 achana na mimi.
Bino represent ngoma inaitwa Above the Average, na kati ya ngoma ambazo amechana sana huyu jamaa. Sielewi kwa nini alikuwa na hasira kiwango hichi, lakini najua kwa wana hip hop ni kawaida kwao kuchana sana, michano mingi sana. Sasa tuna habari njema hapa ndani. Kuna mwana hip hop mmoja kutoka hapa hapa Ikwiriri, Rufiji, au sio bwana? Tuko naye mjengoni sasa hivi na tunahitaji kutambulisha ngoma yake. Tutakuja kumsikiliza mwenyewe akizungumza mengi zaidi kuhusiana na mchakato mzima wa kurekodi, production, producer pamoja na management ambayo inamsimamia. Tukukumbushe tu msikilizaji wa Rufiji FM 90.7, kama unahitaji kadi za salamu unaweza kuzicheki kwa mawakala wetu, ambapo mmoja anakwenda kwa jina la Roja Mabene yuko mtaa mrefu, Gimbu yuko Mwembe Muhoro, lakini mzee Mpili muuza mafuta kwa kutumia upepo anapatikana mtaa wa Mtakuja. Abdalla Mchela yupo sokoni Tangini, kuna mchungaji Ernest ambaye yupo Kaunda, Maulidi Mpili, Mpili Hardware and Tools Mkongoni. Tumerudi kwenye hizi biashara, tuko na Pamivo sasa, msanii kutoka kipande hichi hichi cha Ikwiriri, na tunakuja kuzungumza naye kuhusiana na utambulisho wa ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Do For Love. Tupac alikuwa na ngoma inaitwa Do For Love.
Yeah.
Ngoma umefanya na producer gani?
Niko na Medi Anchu, niko na Pasco on the tracks.
Medi Hancho. Okay.
Yeah.
Unaweza kutupa freestyle kidogo ya ngoma kabla tujaenda kuipiga live kuisikiza kwa Yeah.
Yeah, for sure. Asema assume speed uliniacha nikabaki alone, hata kisa usinieleze maisha ya kiroko nika fight hard niwe the best dile motemi kwa prophet love to hate tulianza mbali siku hizi kwaro ndo yuko maeneo nafanya mziki for my life and I never stay kushi zangu watu moki now last on my way they take my flow and flow if you can see I never spend my mind for clash class D dunia taku mpaka mimi niko my home somebody try for beach dry tulia warm yani umekuru kwenye wa na hauna stress kameze meze tu vidozi gonna be in the breast. Yeah.
Oya we, anaitwa Pamivo kutoka hapa hapa Ikwiriri, mitaa ya Ikwiriri Kusini.
Yeah, Pamivo. For sure.
Tuko naye mjengoni, tunatambulisha hii ngoma mpya kwa mara ya kwanza kabisa, unakwenda kuisikia kupitia Rufiji FM 90.7. Hii ni show ya Ngomani. Kama una ngoma unahitaji kutambulisha, unafika zako hapo, utaratibu mzima uko bien, uko dere kabisa. Sisi tuko vizuri, alafu ngoja take time tuisikie hii ngoma, alafu tutarudi kuendelea na mjomba Pamivo ili kujua nini hasa kilichomfanya afanye mziki wa hip hop na sio aina nyingine za mziki. Ni hii hapa ngoma unakwenda kuisikia.
Yeah. It's life on top. Boom, boom. Again. See you with me, man, nigga. Woo. Yeah. Yeah. Okay, it's all about Pamivo. Pamivo, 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 Pamivo. Na sola is kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo. It's all about Pamivo, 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 Pamivo. Na sola is kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo, kama hivyo. Yeah. Tatambia nini kiprofesa J shaingia naona mablaza na regeza mimi na wakazia usiku mchana inakuogopa na zangalupia 96 naona zanuvisha inakufagilia ndumu zinalipuka siko. I got you Pamivo 996 silver. Woo! Pull up a socks, man.
Yeah, assume speed uliniacha nikabaki alone, kisa usiniredhe maisha kiloko nika fight hard niwe the best leo motemi kwako profit love to hate tuanze mbali siku hizi kwalo ndo yupo maneo tufanye mziki for my life and I never stay kushizangu watu moki now after on my way they take my flow when you flow if you can see I never spend in my mind for cash class D dunia talking mpaka mimi niko my home somebody care for bitch you try to the one yani umecool kwenye wa na hauna stress kama the mother to vidogo gonna be blessed. Well, baby, the be kuning'oa me from my street ni maisha kwa the one to be free. I won't believe like a trap motherfucker they try don't back for love, huh? I you suck for love, you suck for love. I you suck for love, huh? Woo. I got problems, oh. Woo. So when you go find away, I'm very happy. You try to make me nitetereke for your pain. Go on a phone boy, really stress well I do. So now you back it. Samai kwa sana on my book, keep it true. Tell me who know, I check you cheat around home. Turn up be strong, my presence keep it going. Mpaka nkaluzi na nkapoza my baby clothes. Sometimes na chilling corner your clothes to make me know. Kanyago kilo mbaya na time ndo hii. Kama uliniambia mabaya can stay far from me. I'm a bad man, tukikaga kimya mnalopoka. Mna miss 96 sometime nafoka. Iga michano ila kama uwezi ukawa si. Ila nikitaji mimi naweza flow kama nyi. Yani the time kakoni bila tayari nishasuka plan B. Naambia machizi bilisha ngeta nipate mi. Search for love, huh? Search for love, sure. Huh? I search for love, sure. Do for love, huh? Akwetu mchaka mchaka kama Bob Marley, mkato kata nusu kaput pale, wana waka tangu pate bale, singo tata wana pasta la shesa, kama utuamini jogo la tichi nikikanyaga town, so nasemaga
Sikiliza kupitia Do for Love, ikiwa ni vile vile jinsi alivyopita mtu mzima Tupac Omar Shakur. E bwana, siri ya wewe kupita vile vile ni nini?
Tupac ni legend katika game ya hip hop.
Ya, nakubali.
Ninapenda aishi katika mziki wangu pia.
Ah, okay.
Yeah.
Iko vizuri. Zaidi ya Tupac kuna nani mwingine ambaye unapenda aishi katika mziki wako?
Najiona mimi.
Mziki mgumu sana ambao alikuwa anafanya Tupac, wengi wanaamini hivyo na inakuwa kazi ngumu sana kumkopi.
Yeah. Sure.
Wewe umewezaje?
Nahisi ni kipaji ambacho Mungu amebariki.
Amen. Chorus haukupata mtu ambaye angeweza kufanya chorus, umeamua kuchukua ile ile ya alikuwa nani? Elton John?
Yeah, William nakumbuka William.
Alikuwa William.
Yeah.
Okay. Wewe umeshindwa kupata mtu ambaye anaweza kupita kwenye chorus zile.
Mimi nilitaka ile ile reality.
Ulitaka ile ile kwa kubadilisha verse.
Yeah. Tubadilishe verse tu. Yeah.
Okay, unafikiri utatoboa kwa style hii au kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaweza ku yani wana feel kile ambacho Tupac sema wana miss kitu ambacho alikuwa anakifanya Tupac, ndio ambapo wewe unafikiri utatobolea, au sio?
Tutabadilika. Yeah, mimi nilijaribu kufanya hivyo kwa sababu naamini watu wengi wanapenda mziki wa Tupac na wanatamani uendelee kuwepo.
Yeah.
Kajaribu kufufua.
Yeah, bana, huyu jamaa anaitwa Pamivo kutoka hapa hapa Ikwiriri. Hii ngoma inaitwa Do for Love, alafu ni ile amepita vile jinsi Tupac alivyopita. Ngoja tumsikie Tupac mwenyewe alipita pitaje, alafu tulinganishe na vile ambavyo yeye amepita, alafu tutumie message kupitia 0776 kupitia 0676 26 21 00 utuambie yaliyomo yamo. Huyu hapa anaitwa Tupac Shakur, ngoma inaitwa Do for Love, kama Do for Love ambayo tumetoka kuisikiliza ya Pamivo.
time kakoni bila tayari nishasuka plan B. Naambia machizi bilisha ngeta nipate mi. Search for love, huh? Search for love.
Kwa kifo cha Tupac, unajua ni kesi ambazo zinaendelea na vitu kama hivyo. Sisi waandishi wa habari ni watu ambao tunafuatilia mara kwa mara. Production, kwa nini umeamua kufanya kazi kwa Hancho?
Ancho. Ancho kwa sababu Ancho naye ni producer.
Yeah.
Yeah, producer na anafanya mziki mzuri. Mimi napenda jaribu utafute mziki mzuri.
Yeah, kuna maproducer wengi wanafanya.
Yeah.
Ni kwa nini Hancho? Yani
Tunampa nafasi Ancho naye jamii msikilize.
au sio?
Yeah.
Au kwa sababu mnaelewana katika mambo mengine tofauti na kufanya.
Hapana, hapana. Mbona kazi production zipo zingine ambazo sijafanya na Ancho.
Okay.
Yeah, production zipo. Sema hii niliamua nifanye na Anchu.
Ndio.
Yeah.
Niambie kuhusu Fame Record. Hii ni studio ambayo iko hapa hapa ama
Hii inapatikana Kibaha.
inapatikana Kibaha?
Yeah, for sure.
Kwa hiyo umefunga safari hapa mpaka Kibaha kwenda kufanya kazi na Hancho umeondoka naye.
Yeah. Yeah, nimeondoka na mwanangu.
Hapa hamna studio?
Studio za hapa na mziki ambao nafanya na hisi tofauti.
Yaani Hancho kama producer hapa hajafungua studio?
Ana studio.
Au swali hili tulipeleke kwa meneja zaidi? Kwa sababu kakaa kimya muda mrefu.
Kabisa.
Meneja vipi? Bana tuko na Maulid. Tulikutana hapa hapa.
Hapa pekee.
Ndio.
Baada ya hapo kwenye story story kaniambia bro, mimi naimba.
Ndio.
Kamuuliza muziki gani? Akaniambia ni hip hop. Nikaomba nipigie ili nisikie, akanipigia na nikaisikia.
Yeah.
Nikatokea kuipenda. Nikamwambia mbona kazi huyu, yani kazi yako ni nzuri na unaweza. Yani unaweza, usikate tamaa, inabidi upambane. Kuna vitu unatakiwa upunguze ili upate mafanikio.
Ya, ukiachana na hii kuna kazi nyingine ambayo labda ambayo ilikuvutia zaidi kwake?
Zipo kama tatu hivi. Ila hizo nyingine majina kidogo mpaka niingie kwenye mtandao.
Tatu hivi. Ipi na ipi na ipi? Tunazo hapa. Sema sasa unaweza kutuambia tu hata nusu verse tuta play moja.
Yeah. Yeah.
Tuambie ipi ambayo jamaa ameielewa zaidi kutoka kwako.
Inaitwa Only You.
Only You.
Yeah.
Okay.
Nilifanya collab na mwanangu fulani hivi na ni msanii.
Yupi huyo?
Anapatikana Kibaha pia, tulipoenda tulimkuta.
Okay. Kwa hiyo nyinyi kazi zenu zimekuwa mara nyingi zinategemea kusafiri kutoka hapa mpaka Kibaha kwenda kufanya kazi.
Yeah.
Una lebo kule au ni sehemu tu urahisi na kuelewana na watu na nini?
Hapana. Ila nina urahisi wa kufanya kazi. Yeah, for sure.
Okay. Ngoja tuisikilize Only You alafu turudi tuje kucheki vitu vingine ambavyo tuko navyo. Upo kwenye Ngomani 90.7 Rufiji FM, Nitin Kudos, niko na Pamivo pamoja na Maulid Said meneja wake. Kwa Only You. Bana mwanangu umeishi Unyamwezi, ninaona Only You, Do for Love. Yani title fulani za Kinyamwezi tupu.
Mimi ni baza.
Ngeli nyingi sana. Ngeli ni ya genge. Mzee wangu yuko bendera nyekundu pale, akisikia hizi title za majina anaogopa, anaona namna gani pale wasikilizaji.
Yeah.
Inakaa. Production wise, wewe unaiona wapi kazi, unaziona wapi kazi za Pamivo?
Kazi za Pamivo, ukiingia IG kazi zake unazipata.
IG.
Ya,
IG kama nani anatumia?
kama Instagram
Ya, yani jina gani kwenye Instagram anaweza kutumia?
Mr. Pamivo.
Mr. Pamivo.
Ya,
Sawa,
Facebook hivyo hivyo Mr. Pamivo au T996 Teva, ngoma unazipata.
Ndio.
Hata pia Google unaweza ukaingia ukapata nyimbo zetu.
Yeah. Ndio.
Ya, hatujakaa nyuma kwenye hili. Kwa hiyo ngoma zetu unazipata muda wote, time yoyote unaposhika tu simu yako ngoma unazipata.
Ya, mnasafiri umbali mrefu kwenda kufanya kazi, hamjaona studio yote hapa katikati ambayo mnaweza mkashirikiana nayo kupunguza gharama ya nauli na vitu vingine kama hivyo, au wenyewe mmekusudia kuwekeza katika mfumo huo?
Ya, njia unaweza kutumia njia yoyote kwenye kupata mafanikio. So sio wenyewe tumeamua tufanye hivi. Ila sio kwamba tuwakatishe tamaa ndugu zetu wa karibu, hapana. Kazi zitaendelea, tutaendelea kufanya kwa sababu idea zipo tofauti. Ya, kwa unaweza kupata idea kwa hii tunaweza kufanya nyumbani, inafanyika nyumbani. So ni hivyo.
Wewe ni producer ambaye una produce hip hop songs peke yake au hata nikiwa na Baibuda Singeli au aina nyingine ya muziki una produce pia?
Ya, mimi na pia ni singeli pia nafanya, hip hop nafanya, afro.
Hapo Singeli umefanya na nani?
Ya, singeli nimefanya na Sele Minamba.
Okay, ngoma gani katika zile?
Ya, ni msanii wa huku huku Rufiji.
Ya, ndio.
Ya.
Kwa unaonekana una connection nzuri na wasanii wa huko Rufiji.
Ya.
Aha, kuna kipi ambacho umekitengeneza ambacho wasanii wa Rufiji wamekuwa wapo karibu sana na wewe, wale wanaotoka nje ya Rufiji zaidi?
Ya, ukaribu upo kutokana na kazi zetu wanazisikia. Ya, na kazi wanazipenda pia. Kwa hiyo ukaribu upo na kuna watu wanatamani kufanya kazi na sisi. So hatukatishi tamaa, kazi tutaendelea kufanya.
Haina noma. Unawaambia nini wasikilizaji wa Rufiji FM? Producer Medi Hancho. Seleminamba fanya naye ngoma gani?
Ya, nimefanya naye ngoma ya Nakupenda.
Ah, nakupenda umefanya wewe ile.
Ya, na kuna ngoma nyingine mpya imetoka juzi kati inaitwa Ametutoka, pia nimefanya naye sasa.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Ilivyotoka ile sele ya Mbosso hakujisikia vibaya lakini. Okay, unawaambia nini watu wa Rufiji?
So tunahitaji kampani yao, kitu kikubwa ni hicho. Kutokana na sisi wenyewe ni wazawa nyumbani, kwa hiyo nahitaji kampani zao.
Ndio.
Ya, nahitaji support.
Haina noma. Bwana meneja Maulid Saidi, kuna kipi ambacho nataka kuambia watu wa Rufiji? Kwa maana baada ya hii ni mawe mawe juu ya mawe, au sio?
Ya, mawe juu ya mawe tunadondosha Mwanza Mwanza.
Yaani mawe mengi sana.
Haina noma. Pamivo, kuna kipi ambacho nataka kuambia watu?
Fahamu hivyo.
Ameanza mziki mwaka gani? Bwana wewe anasema tumezima zote, tumewasha mtambo mkubwa Rufiji. Nipo na wadau kibao, tunasikiliza show ya Kibabe na DJ Hunter pamoja sana. Nisome kama Omari Mangosongo, anapatikana makao makuu ya kata ya Chemchem, Kindwitwi, Utete, Rufiji. Hapa anasema anaitwa Baba G toka hapa Ngamiani Kifuru, anasema dogo wa kazi anajitahidi, apambane, industry ngumu sasa hivi, atafika mbali.
Yeah. Yeah, shukrani.
Hapa anasema nimsome kama mtaalamu wa kutafuta bingwa, mtaalamu wa kutafuta, anasema yeye ni mtaalamu wa kutafuta, nisome kama mtaalamu wa kutafuta bingwa wa kutumia huyo dogo huyo hapo, anasema yuko vizuri. Mikazo mimi namkubali Msuva. Anasema yeye anaitwa Msuva, anasema anakukubali sana. Hapa anasema Mkenda boy kutoka Mgomba, big up Pamivo, nampa maua yake, yupo good sana.
Shukrani. Fahamu hivyo.
Huyu hapa anasema anaitwa Mama Mudathir kutoka Mgomba, anasema hiyo imeenda kabisa.
Ah. Na
Umeona bwana, hapo anasema ni aje mjengoni, jamaa ametiririka kama Tupac, ametisha sana.
imeenda. Sure, sure. Sure.
Nisome kama Saidi Kibopo. Huyu hapa anasema Ada boy pande za Getini Moyoyo, nampa big up dogo, ametisha sana, anaweza aongeze bidii tu. Hapa anasema anaitwa Yakubu Pascal kutoka Kibiti, Pamivo ameua, ila tatizo connection mpaka atoboe ndo uwaga tunafeli watoto wa pwani, ila vipaji vipo, usikute anaishia kuvua samaki mto Rufiji.
Yeah, we go, my man.
Hii ngoma inaitwa Do for Love.
Yeah, we do for love.
Yeah, tunairudia tena hii hapa.
Let's go, let's kill it again, my man.
Yep.
For my nail, nafanya mziki for my life and I never stay. Kushi zangu watu mokinao, rasta on my way. They take my flow any flow. If you can see, I never spend my mind for clash class D. Dunia talking back mimi, ni kama home. So body try for beach dry, tulia warm. Yani umecool kwenye wa na hauna stress. Kameze meze tu vidozi gonna be the best. Watake out of B, kuning'oa me from my street. Ni maambishi cause I wanna to be free. As long as you live like a trap, motherfucker, hey trap, don't back for love, huh? Yeah. Respect Rufiji. Yeah. I appreciate your boys, yeah. Diamond wa Rufiji na kuona Juma Mbewa. Naona upo na Big Cha mwani wa Sakani. Respect my brother, tuko pamoja. Yeah.
Yeah, e bana, kama ulivyomsikia huyo ni Pamivo na hiyo ni Do for Love, ngoma yake ambayo ameifanya katika nani fulani hivi ambayo ya Tupac Shakur, rest in peace.
Pam hivyo. Yeah, rest in peace.
Sasa huyo hapa ndo amezaliwa tena upya.
Yeah, 996.
Yes sir.
Wanatupa tunazaliwa.
Tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe ngapi ilikuwa?
Mimi ni 996, nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9.
9
Tupac alikufa 99, mimi nikazaliwa 99.
Wewe tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 96.
Ya, hapana, ni 2003.
Okay.
Ila nilijaa mule katika mwaka ambao alifariki kaka.
Ya Kanabino umewahi kumsikiliza?
Namkubali pia.
Unamkubali pia.
Ya.
Alifanya Till I Die katika style ya michano kama ya Tupac fulani hivi ambayo nayo ilikuwa imeenda.
Ya. Sure. Ilienda.
Haina noma.
Ena.
Kuna shout out zote kwa wana?
Shout out, mimi nakubali sana mji wangu, nakubali sana Tanzania nzima kwa ujumla, wana Rufiji. Appreciate mama yangu mzazi alinizaa, appreciate baba yangu, appreciate familia nzima ambayo inanisupport mpaka nilipofika. Yeah, Mkangama familia, mwanenu mimi msinisahau, tupo pamoja, tunasikilizana naamini. Ni 90.7. Tupo na Anta, tupo na Ancho, tupo na kaka Kidodi, tupo na familia nzima. Yeah, tupo pamoja. Respect.
Ya, mi nilikuwa na swali moja.
Yeah.
Nilikuwa nataka unamshauri nini yule ambaye anaotaka kuanza mziki sasa hivi au anatamani kuwa
Asitamani, hamna muda wa kutamani, huu ni muda wa kufanya.
ya sasa unamshauri nini?
Ni kupambana. Mungu jue yupo, Mungu anaona.
Ndio,
Yeah. When the darkness comes out, the star coming out. Kwamba giza linapotokeza, nyota uchomo kabisa.
ndio, kuchomoka.
Tufanye kazi.
Sawa. Haya, asante sana.
Asante.
Nakushukuru.
Shukuru pia.
Haina noma. Mimi naamini tumemalizana ya kiroho safi kabisa.
Tumemalizana safi.
Eh bwana, tulikuwa na Pamivo all the way kutoka hapa hapa Ikwiriri na ngoma inakwenda kwa jina la Do for Love kama ulivyomsikia mwenyewe anaipiga michano hiyo.
Yeah.
Tulikuwa pia na manager Maulid Said, lakini pia tulikuwa na producer Medi Hancho. Eh bwana, makameramani hawatajuagi. Oya, kameramani unaitwa nani?
Ah, tupo nao.
Anaitwa cameraman, camera unaitwa Bobo Talent bana.
Bobo Talent. We got Bobo Talent in the house.
Shout out to you mwanangu, shout out to you. Na hii ni timu ya Pamivo katika kuhakikisha mziki unaenda.
Yeah. Mziki unaenda.
Tuko na DJ Hunter kwenye mashine. Tumezungumza mambo mengi, lakini tumeintroduce ngoma mpya ambayo ni kutoka kwake. Baadaye kidogo tunarudi kukupatia zile story ambazo tuko nazo. Moja kati ya hizo ambazo utakwenda kuzisikia kwa siku ya leo ni ile ambayo inamhusu nani tena, anaitwa Gigy Money, Gigi Mapesa, akimtolea povu Mama Wema na kusema kwamba yeye mama yake akifanya kama kile ambacho amekifanya Mama Wema, basi yawezekana ikawa wao wamemalizana. Hii itakuwa ni kupitia 24/7 story za Ngomani ambazo utakuja kuzisikia hivi soon baada ya hii ngoma Burna Boy akiwa amemshirikisha Dave.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.